Nguvu za Mungu ndani yako. Mwambie Bwana atawale maisha yako, mwambie Bwana aongoze maisha yako, maana kule ulikotoka na mahali unakoelekea ni Mungu anajua peke yake. Maisha yako ni Mungu anajua, maisha yako ni Mungu anajua, kule unakoenenda ni Mungu anajua. Ndiposa alipowaongoza wale wana wa Israeli, akawaongoza kwa wingu, akawaongoza kwa wingu. Mwambie Bwana kuongoze, mwambie Bwana sikupungukie. Tisha nguvu za Mungu, dai uwepo wa Mungu, dai uwepo wa Mungu. Amesema ya kwamba sitakuacha wala kukupungukia. Bwana amesema sitakuacha wala kukupungukia. Amesema sitakuacha wala kukupungukia. Wana wa Israeli wakaambiwa ya kwamba yule atakayeambatana na Mungu ataishi, yule atakayeambatana na Mungu ataishi. Ukitaka kuishi mpendwa, ambatana na huyu Mungu. Ukitaka kuishi, ambatana na huyu Mungu. Ukitaka uzima, ambatana na huyu Mungu. Ukitaka utetezi, ambatana na huyu Mungu. Ukitaka msaada, ambatana na huyu Mungu. Yeah. Wacha mbingu ifunguke ni kwa ajili yako. Siku ile Yakobo alipokuwa amelalia lile jiwe pale mahali usiku, alipokuwa amelalia lile jiwe, maandiko yanasema ya kwamba akaona maono, malaika wa Mungu wakishuka toka mbinguni, malaika wa Mungu wakishuka ni kwa ajili yake. Naomba malaika wa Mungu washuke ni kwa ajili yako. Malaika wa ujumbe ashuke ni kwa ajili yako. Malaika wa utetezi ashuke ni kwa ajili yako. Mbingu na iwe wazi, mbingu na iwe wazi. Naona mbingu imefunguka, naona mbingu imefunguka, naona mbingu imefunguka. Wacha kukaa kimya mpendwa, wacha kukaa kimya mpendwa. Mwite Bwana wa maisha, mwite mtetezi wako, mwite mfariji wako, mwite mponyaji wako, mwite mteteaji wako. Asante Yesu, asante Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, hakuna mwingine. Wewe.